May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
So kitu kimoja ambacho ningependa kujua, life yako ya private, mapenzi wewe umeweka siri sana. By choice ama
Ni by choice.
ni mpenzi hapendi kuonekana?
Ni by choice tu, yani mimi sina ile roho ya showbiz na kuweka wife, watoto saa yote.
Yeah.
'Cause najua vizuri when they start mmoja,
Uko na wangapi sasa watoto? Mbona umesema watoto?
labda mwingine atakuja.
Ehe.
Yeah, 'cause sina hiyo roho, wakianza kuwabasha wanaanza kuwa enjoy venye watu wanapigiwa, wanapewa matusi kwa social media. Sidhani niko na hiyo roho ya
Kuwapitisha this.
kuwapitisha hiyo. So I just watulie tu.
Who is NAIBOI ndani ya nyumba?
Nimetulia tu kwa nyumba, naona comedies, nasikiza mtoto wangu akiongea, tuna watch movies hapo labda na wife, hivyo tu, yani simple.
Aha. Do you cook? Unaingia jikoni kumsaidia wife?
I rarely cook, I rarely cook. I rarely cook. Yani mimi si mpishi kabisa, lakini nikishika matatizo.
Mtoto kumuosha, kumtayarisha, do you help?
Yeah, but now he's grown. Now he's grown. I used to do all that when he was still young. Now he's grown. He's a man now.
Aha. Okay. Kitu gani ambacho labda mke wako hapendi na unapenda kufanya sana huwa kinamkera, anakuambia ai bana sipendi hii na ni bo.
Labda kusikiza mziki sana.
Anakuambia unaspend muda mwingi sana kusikiza muziki.
Juu, yani niko kwa mziki, headphones, hata kwa nyumba niko kwa headphones, so labda hiyo inamkera sana hiyo.
Hapendi. Ashai kupata pabaya? Kwa mfano labda dem amekutumia message.
Mara nyingi hizo ziko tu. Yeah.
Mkavurugana kabisa. Message imetoka kwa mpenzi ama fan?
Ziko nyingi, ziko nyingi. Kwanza kuna time kuna mmoja alikuwa mwendo wazimu ameingia hadi kwa social media, anaongea vibaya kunihusu. Ilikuwa noma. I remember hadi nilikuwa nimemjibu Nameless akaniambia hapana, usi don't get involved. But ule alikuwa mwendo wazimu, I think.
What happened?
Not in a bad way.
Alikuwa anasemaje?
Hiyo time nilikuwa nimetoa ngoma na Avril. Sasa akasema, una huyu sasa ameacha bibi yake ameendea Avril, nini mimi alinidanganya, sijui amenifanyia nini. As in, ilikuwa tu, I think she was just seeking attention.
What action did you take akapotea?
What we did was what Nameless told me, ignore. Tuliignore tu. Akaona hapa hakuna kitu anafanya.
Ikaishia hivyo.
Kaisha hivyo.
Na ni mtu ambaye ulikuwa unamjua ama you don't know the person?
Tulikuwa tunamjua, hata wife anamjua.
Hey! So ulikuwa unajua?
Ni uchizi tu, ni uchizi. Hadi alikuwa ameandika story refu, amepelekewa blogs. One of the blogs wakanipigia simu, akaniambia, hey, hapa tuna nini nzuri hapa inaweza kuharibia kabisa. Wakanitumia, jua waliniambia tu post ama tusipost. Nikasema nini hiyo, akanitumia. Nikamwambia, hii post tu. They didn't even post it.
It was lies.
It was lies tu.
What are the accusations from this lady?
Ilikuwa hizo vitu za oh, sijui umelala na mimi, umefanya nini. And the good thing is my wife anamjua, so mimi really didn't care because mimi nilianza kumpasha hapo kwa social media. So yeah.
Ikaisha hivyo.
Yaisha hivyo.
Alright, apart from that, labda ashai kupata, wewe unawekaga password kwa simu yako ili yeye asione ama ili mtoto asishike simu?
Vibaya sana. No, zote password zetu thing the same.
Yeye pia anaweka password.
The same password.
Oh, so ana password yako?
The same password.
Ana uhuru wa kuingia kwenye simu yako?
Sidhani ana uhuru, but password the same.
Kwa hivyo wewe unaweza ingia kwenye simu yake.
Yeye anaweza ingia.
Kwa ufupi mmewekeana uaminifu.
I think so.
Mbona unasema I think? Kwani una uhakika?
Relationship ni hatari Tuva.
What are the challenges?
I met someone who was telling me yesterday, amekuwa married for 16 years. I was amazed by that. Yani, because mi najua changamoto. You know, when you guys come together, nyinyi ni different people, different beliefs, different likings, brought together by just attraction. Then from attraction, you try to make something.
Yes.
Yani, it's difficult now to learn someone and accept and sacrifice so much. So, at times, so many times, so many times, so many times, so many times, my son, because mi nimelelewa yani bila family kabisa.
Ishafika point ukasema kwamba nimechoka na ndoa. What keeps you going?
Yeah, and when he calls me and tells me, "Daddy, uko wapi? You should be in the house. You know, I want mommy and daddy together." Like, now we have our neighbors hapo, like Gugu and Philly have their parents together. Hizo vitu zinaniumiza sana. So yeah.
So you fight for your child.
Yeah.
You fight, unaziface hizo challenges kwa sababu ya mtoto.
Yeah, because of him.
Okay. Unaongeza mtoto, umesema mtoto mwingine mmoja ama watatu?
Ah, bado, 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 bado.
Kwa nini?
Bado, acha tu, tumepanic.
Umepanic. Project yako ambayo niliona umepiga picha na Morgan Heritage. Did you look for them or did they look for you?
Now tulipiga show hapo Wasafi Festival. Then I left. Then we were discussing it in the house. Hey, mazee, I wish tungekaa tuone Morgan Heritage because kwa social media ilikuwa Naiboi killed it, Morgan Heritage killed it. Then I was like, I wish tungekaa tuwaone. Then I'm going through my Twitter, nikaona DM imeingia. Kufungua DM napata ni namba yao. Bro, we need to link up. Nikiingia Instagram naingia DM napata the same tena. Bro, we saw what you did, we loved it, we need to link up. So nikapiga hiyo simu, wakaniambia twende tupatane, tukaenda tukameet. Akaniambia when you are performing you caught our ears, because walikuwa wamekaa backstage. When you're performing, something caught our ears and we understand what you're doing, and we'd like to work with you and take you on our international tour.
Damn.
Yeah.
Hey! So ngoma imeshafanywa?
And tunafanya ngoma.
Mnaendelea kurekodi.
Because we are still bouncing up ideas.
Okay. So the NAIBOI Worldwide Tour
Hiyo ndio hiyo sasa. That's international tour. Then yeah, because they did that for Stonebwoy.
unazunguka na Morgan Heritage? Jeez.
I don't know if you know Stonebwoy from Ghana.
Hey!
So they said, what we did for Stonebwoy, we want to do it with you, and we'll start our tour with you, because wanafanya show huku ya hiyo tour. Then we start, then we move.
Kwa hivyo mataifa kama gani unakusudia kwenda?
Sina hata idea, yani ni machi ya Mungu tu.
Yaani wewe mpaka Mongolia utapiga show.
Naachia Mungu.
Mpaka Somalia Mogadishu pale unapiga show.
Tutapiga zote, tutapiga yani. Yeah.
Ukaja ukachaguliwa Coke Studio Africa. How did that make you feel?
Really, I feel like it's about time. Not that ati nimekuwa deadly sana for long, but just in my career I feel like wow, it's about time, because nilitamani sana kujoin kitambo, but I believe that time sikuwa mbigi ama sikuwa najulikana as I thought I was supposed to be, because hii kitu nimeamini ni safari. So when it finally happened, I was so happy. Nikasema okay, this is the perfect time. At least now I know the type of music I do, najiaminia. So when I go there, siendi kuwa bado in doubts, niimbe, ni rap, nifanye nini, because I know who I am. So I think it was the perfect time for that.
Okay, Coke Studio imekusaidiaje?
Coke Studio imeni link na different artists. Kuna contacts nimepata hapo from artists from Zimbabwe, from West Africa. Nimework na kina Rayvanny na Liza hapo. So I think pia ni poa to be on a platform that's widely viewed from across the region. And music yangu na believe iko na so much English they can understand, and that did lead to liking of what I do. Yeah.
Okay. Coke Studio Africa imemfungulia mipaka NAIBOI.
Yeah.
Make sure kwamba unatazama Coke Studio Africa every Sunday kwenye Citizen TV na ipo kwenye channels mbalimbali. Na isitoshe pia Coke Studio Radio A inakuwa hapa hapa kwenye Mseto. So make sure Saturday saa 8 una tune in kuweza kushuhudia. NAIBOI utamsikiza pale ndani. So una kazi mpya. Ukimalizia malizia, ningependa uchukue nafasi kuweza kuitambulisha. This one is for the first time inadondoka kwenye Mseto.
For the first time, hata mimi naisikia for the first time.
Hey, hii ni exclusive.
Si wote tunataka kuisikia hapa for the first time from mixing and mastering. I believe right now as we're speaking, Tuva was just on his phone. And that's what the song is about.
Ah?
Now.
DJ Flash, fanya kama unaachia ngoma.